Arbantone iko sawa kabisa, lakini haina lifespan.
What do you mean ukisema kwamba haina lifespan?
Where is Gengetone? Mimi naweza, I can do one track na nikae mwaka mzima bila kutoa
Any other song?
any other song and I'm still relevant. Why? Asante sana Willy.
Aha. So Prince Indah, mimi nimefuatilia story yako sana na I am so inspired by your story, considering kwamba wewe unawakilisha vijana wengi sana ambao wanapitia challenges in life, kwa sababu you've proved that it doesn't matter where you come from but where you're going.
Oh, asante. Asante. Asante.
Maisha yako najua kwamba hayajakuwa rahisi sana, growing up, kupoteza wazazi, kushindwa kumaliza masomo, but here you are taking over actually dunia unaipiga kila sehemu ya Kenya, umepenya naamini, umeteka na hata mataifa mengine kutokana na kazi yako nzuri.
Ndio. Yeah.
But one thing I would like to know ni wakati ulipokuwa una grow up, when you're facing all these challenges, did you ever regret na kusema kwa nini Mwenyezi Mungu umeniweka hapa?
Of course, kuna ile maisha ukipitia lazima ujiulize kwa nini mimi? Lakini kwa hayo yote mimi nilikuwa naamini ipo siku, ipo siku Mungu atanifanyia jinsi alivyotendea wale wengine. Nilikuwa naamini hivyo.
Aha. What is that thing that kept you going? Ndio una struggle kwa maisha, mambo ni magumu, but there was always something that I'm sure ilikuwa inakufanya keep going. What was that?
Sana sana mimi ni yule mtu hana tamaa. Nikiona kitu ama vitu vya wenyewe, mimi sinaga hiyo tamaa. What kept me going ni yule niko na shosho wangu kule nyumbani, na kuna yale maneno alikuwa ananiambia. Alikuwa ananiambia, zidi kufanya kazi yako na utosheke na kile ulicho nacho.
Okay. Ulipofika tuseme form 2, nitakupeleka nyuma, wakati uko form 2, kwenye akili yako ulikuwa unajipicture ukiwa nani in future?
Nilikuwa napenda usanii sana, so nilikuwa nataka tu kuwa msanii.
Aha.
Yeah.
Ulikuwa unapenda usanii ama ni usanii? Unajua kuna watu wengi sana wanakuwaga, ndio I love being a musician, but tunakuwaga pia bado kuna kitu kingine. Kuna wale wanasema nataka kuwa daktari, ijapokuwa sasa hivi madaktari wanapitia challenges. Ningetaka kuwa rubani. Did you ever have any of that in your mind?
Okay, I had all that, but kwa akili zangu mimi nilikuwa nataka tu kuwa msanii. Nilikuwa napenda kuimba. Everything mimi nikifanya nilikuwa naufanya na kuimba.
Okay.
Yeah.
First time kuingia ama kupractice art ndio uweze kujua kwamba I can do this, ilikuwa?
I was in primary school. Nilikuwa primary. Yeah.
Share that memory.
Nilikuwa primary school and tulikuwa na event inaitwa Education Day. Yeah. So I did a folk song. Yeah, in Luo. I did a folk song for Orengo.
Mheshimiwa James Orengo.
Mheshimiwa James Orengo. I did a folk song for Orengo. Yeah. And akatuchukua. Enzi hizo nani ndiye alikuwa minister wa, I think alikuwa minister wa health. I think. Yeah.
Nani?
Beth Mugo.
Aha. Yeah.
Mama Beth Mugo. So akatuchukua, kulikuwa na event ingine Kisumu. Tukaenda Kisumu. We did that and we were really awarded.
With what? Money ama?
Of course, Mama Beth Mugo alitupea mapesa, tulipewa pesa as in tukiwa kwa group hiyo ya shule, kwa hiyo kikundi cha shule.
Kwenye kundi. Ulifaidi vipi hizo pesa wewe zilikufaidi vipi? Wewe mwenyewe?
Mimi mwenyewe nilipewa hela.
Shilingi ngapi?
How much was that?
It was about 3000 mimi mwenyewe because I was the team leader.
3000. Aha.
Yeah.
Ulipewa na Beth Mugo ama Orengo?
Lakini na Beth Mugo mwenyewe.
Aha.
Mimi mwenyewe nilipewa pesa and then hiyo timu yetu pia ilipewa like 30,000.
Aha.
Yeah.
So ilikusaidiaje hii pesa, ilikusaidiaje?
Hiyo timu ya shule. Nilinunua uniform, school uniform. Ilikuwa na uniform imeraruka.
Ah, so ukaitumia kununua.
Yeah, nilinunua school uniform.
Aha. Amazing. I've seen many times wakati wa elections wanasiasa hutumia sana wasanii. Wasanii wanakuja wanaimbia mwanasiasa, lakini baada ya kuwa mwanasiasa ameshinda, ameingia kwenye kiti, hata hampi nafasi yule msanii.
Yeah.
Did anyone ever look for you to support you as an artist after that?
No. I was not expecting that. No, nobody.
Did anyone, not only those leaders who saw you there, lakini naamini kwamba kuna labda kiongozi ambaye aliona, hey, huyu boy, ama kuna mtu kwenye mtaa aliona kwamba huyu kijana ana kitu fulani, labda akakufuata, akajaribu kukuza. Did that happen?
Hamna, hamna, hamna.
But you did not expect it, as you said.
Yeah.
Anyway, Prince Indah, kama unavyosikia story yake ni inahamasisha sana, but kama unavyojua ni kwamba sasa hivi anatisha sana, anagusa sana nafsi za watu wengi, anatisha kwenye sanaa kwa sababu ya muziki ambao anaufanya. Ana projects, shows nyingi amepiga, amezunguka. Kuna wakati ulikuwa Dubai tukiongea, umepiga wewe actually nakumbuka historia yako moja ambayo ilinifurahisha.
Yeah.
I was in Kisumu Mamboleo the other day. Hiyo stadium ni kubwa. Nikaambiwa hapa there's only one artist that aliweka historia kwa kuijaza. Sijui kama ni kweli, lakini inasemekana kwamba apart from that, katika watu ambao wana wafuasi apart from Baba, wewe ni mmoja ambaye unaweza ukaleta crowds maelfu na maelfu ya watu. So hongera kwa hilo. It's a good thing.
Asante, asante.
It's a good thing. Tuna take break, alafu tutakuwa tunarudi tena. Msikilizaji, hii ni Mambo Mseto ya Radio Citizen, kama kawaida nakupatia burudani. Anayo story ya kuhamasisha sana na pia na ngoma nyingi sana za kuburudisha. One good thing about Prince Indah ni kwamba pia amevuka mipaka, amefanya collaborations na wasanii mbalimbali wa jamii pia mbalimbali. Hii kuhakikisha kwamba pia anapenya kila kona na kuweza kusogeza mziki wake is a good thing. So Prince Indah, kuna kitu kimoja ambacho kimenigusa na story yako. Ulipomaliza form 3 uli drop I mean ulipofika form 3 uli drop out.
Yep.
Kuna mtu ambaye labda hafahamu vitu gani vilipelekea wewe ku drop out, labda umfahamishe.
Okay, ni mama alikuwa ananisomesha. So after my mom demise, I could not proceed with my secondary education. So hiyo ndio ilisababisha ni drop out.
Okay. So what did you do ili kuweza kuendeleza maisha yako na kujikimu pia?
Ilikuwa hapo kulikuwa na hapo ndio sasa nasemaga maisha yangu ilianzia.
Yeah.
Yeah.
Aha. How did you start?
Hapo nilianza kufanya jua kali, kwenda mjengo juu after kumzika mama karudi Nairobi. Kurudi Nairobi after in about a month or two nikafungiwa nyumba,
What?
so nikakuwa homeless. Nilikuwa nakaa, there's a friend of mine
Yeah.
alikuwa pale pale Mathare, alikuwa anaeka hizi manyimbo kwa ma memory card, alikuwa na kashopi na kaa hivi. So nilikuwa naenda hapo natulia kidogo, nakaa na yeye, ikifika majioni naweza kaa hapo hadi kesho asubuhi ndio niamke niende nitafute.
Yeah. Aha. So ulikuwa hauna mahali pa kulala, unaenda kwa best yako. Story inagusa sana. Tusikize muktasari, tutarudi kuendeleza na hiyo story. That's so touching. Lakini we'll find out how you survived and became who you are. Stand by, msikilizaji. Kama ulikuwa ufahamu ni kwamba maisha yake yalikuja yakabadilika wakati ambapo ilibidi aache shule akiwa form 3, akaingia kwenye hustle. Sio mjengo tu alifanya, jua kali alipiga, akawa hana mahali pa kulala. Nyumba yake binafsi ilifungwa, ikabidi aende akalale kwa rafiki yake, alikuwa ana burn CDs I think, Na kuweka nyimbo kwenye disc na memory cards na vitu kama hivyo hapo.
Yeah. My memory card.
So ulianza kulala hapo, ulikuwa una mahali pa kulala. Then ikaendaje?
So nilikaa hapo like a month. So nikatoka hapo. In most cases saa zingine nikichoka kukaa hapo nilikuwa naenda Emma Jalamo used to perform pale Huruma. So saa zingine nikichoka kukaa hapo naenda pale, naingia ndani, nasikiza mziki. Ikifika ile masaa nikichoka nateremka. Na tulikuwa tunajuana, ni anko yangu.
Anko kabisa wa damu ama anko anko?
Yeah.
Eh.
So mi nikamwomba kuingia kwa bendi. So ndio akanikaribisha kwa bendi. Hivyo ndio nikaingia kwa mziki, kwa mwanamuziki katika hiyo bendi yake.
Aha. Aha. Ukawa unaimba, ikawaje?
So nikawa naimba, lakini nilikuwa naanza kupanga maisha yangu. After about 2 years nikaanzisha bendi yangu
Aha. Okay.
na I enrolled back to school na nikafanya hiyo
Form 4?
Form 4 certificate.
Aha.
That's the least thing people knows about me.
Oh, ulienda ulirudi shule?
Yeah, I went back to school.
Same school?
No. No.
Homeschooling ulikuwa unasoma tu nyumbani ama ulikuwa lakini ukakalia mtihani.
Yeah, I was doing homeschooling on weekdays.
Aha.
Yeah, nikakalia mtihani, nikafanya mtihani.
Aha.
Kuna certificate. I'm about to enroll to one of the universities in the country.
Aha. What do you want to pursue professionally?
Yeah. BCom.
Unataka kufanya BCom. Aha. Bado mambo ya muziki tu.
Yeah. BCom mambo na kuhusiana na business.
Okay.
Yeah.
Bro, yani it is really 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 inspiring kusikia kwamba uliyafanya hayo yote na ukaja ukaanzisha bendi yako licha kwamba ulikuwa unapitia maisha magumu.
So nilianzisha bendi yangu after kutoa album ya kwanza. Album ya kwanza nilifanya nikiwa kwa Emma.
Yako mwenyewe.
Yeah.
Aha.
Kafanya album ya pili. So album ya tatu ndio ilishika zaidi.
Aha. Ulipomwambia kwamba unataka kutoka kwenye bendi yake, did he accept?
Hakuwa na shida, hakuwa na shida because I was a very respectful person.
Ah. Aha.
Na mimi sikuwahi mkosea heshima hata saa hizi.
Okay. Okay. Yeye ndo amechangia mafanikio yako naamini.
Kwa ile njia kubwa.
Okay. Kwa sababu alikushape na kukumentor ukiwa bado mdogo. What have you ever done maybe kama kuonyesha gratitude, kumrudishia shukrani?
Exactly.
Have you ever said, "Ah, wacha nimfanyie kitu fulani kama kumrudishia shukrani"?
Hata juzi tulikuwa kwa launch yake.
Aha.
I was one of the artists wenye walikuwa huko.
Ah, uliperform.
Exactly.
I see. It's good. So umeingia kwenye sanaa?
Hata leo akiniambia kuja unisaidie hii show, niko na hii show,
You'll be there.
nitaenda bila kuuliza swali yoyote.
I like that. Hii inaitwa kurudisha mkono kwa mtu ambaye kiukweli ameplay role kubwa sana kwenye safari yako ya muziki.
Yeah. Kweli.
How has it been so far kwenye sanaa? Wewe kama wewe sasa?
So far so good. Yeah.
Industry unaionaje?
Industry iko sawa.
Aha.
Ni vile wasanii wetu wa Kenya hatutaki ku appreciate culture.
What do you mean by that?
Hatutaki ku embrace culture. We are embracing other people's culture. Tunaacha yetu.
Kwa mfano?
Kwa mfano, umejua kuna miziki tofauti tofauti. Kuna Afrobeat, kuna mziki wa kibongo, kuna amapiano. And this is my take. Umejua hapa nchini tuko Tuko diverse in terms of languages and of course indigenous. I think we should embrace indigenous music more.
Muziki kama vile unafanya kwa mfano.
Exactly. Itafanya tu grow.
Very true. Kuna style ya
Hata tukibadilisha tu style kidogo i resonate na international market. There's nothing wrong with that. But we should embrace indigenous music. Let us just make it to an international standard.
Okay.
Yeah.
Apart from muziki ya Nigeria, muziki kama hiyo amapiano, bongo flava kutamba hapa Kenya, sasa hivi kuna muziki ambao ndio umeteka vijana wengi unaitwa Arbantone. What's your take on Arbantone?
Arbantone iko sawa kabisa. Lakini haina lifespan.
What do you mean ukisema kwamba haina lifespan?
Where is Gengetone? Right now, where is Gengetone? Let me tell you, Willy. Mimi
I want you to tell me, wewe unafikiri ni kwa nini iko hivyo? Kwa nini wewe unaweza toa ngoma ikae mwaka na msanii wa Gengetone, Arbantone ama muziki mwingine usikae?
Because the music that I'm doing have got a lifespan.
Aha.
Look at the audience that resonates with indigenous music. Samidoh anaweza toa ngoma na malize mwaka moja bila kutoa ngoma.
Lakini relevant.
Na yuko relevant. Na kuna show every weekend. Kwa nini?
Wimbo unadumu, sio bubblegum hit.
Exactly.
Aha. So wanasema kwamba kwa mfano kama Arbantone sasa hivi wanarudia nyimbo ambazo zimekuwepo.
Wako na show wapi?
Kuna show yao inaandaliwa na pia kuna baadhi ya wale ambao wameweza kujulikana kupitia kwenye Arbantone. What would you say? Kwa sababu kuna wale ambao critics wanasema kwamba
Okay, I'm not trying to criticize Arbantone.
Yeah.
But maybe somehow I'm against their content.
Okay.
Yeah.
So what advice would you give them? What should they do?
I think they should do it, lakini waweke culture. Wakimix na culture, ita resonate na watu wengi na market kubwa.
Okay.
Wale umejua kuna ile generation inasikiza Arbantone. Kuna ile generation inasikiza hizi mziki zingine. What if waki embrace culture, waeke mziki za kiculture,
Walete ladha ya Kikenya, sound ya Kikenya ndani ya nyimbo zao.
waeke sound ya Kikenya ndani ya nyimbo zao, ita resonate na watu wengi, na hiyo itatoa mziki yetu nje.
Okay. I like what you said. Prince Indah ametoa ushauri mmoja ambao naamini kwamba ni mzuri sana. Ukiangalia it's a fact that kwamba muziki wa msanii kama Prince Indah ukiangalia unadumu sana. Wanamuziki kama vile kina Samidoh ngoma zao zinakaa sana.
Yeah.
Lakini nyimbo za wasanii wengi kizazi kipya zina short lifespan. Why? Think about it. Stand by. Ngoma ambayo imetoka Mali Safi, it's a big tune. Na ni ngoma ambayo pia mbali na kwamba imependwa, kuna baadhi ya watu ambao ni mashabiki wako wewe ambao walikuwa na concern wakisema kwamba mbona hii ngoma Prince Indah hakuwakilisha ipasavyo. Kuna mjamaa mmoja ambaye anatamba sana kwenye TikTok, najua unamfahamu, Mr. Kede, ambaye anafuatiliwa sana Mr. Kede. Na some of the things anasema huyu jamaa, utakuta kwamba kuna points ambazo ana make ambazo zinakufanya utafakari.
So this is what he said, ningependa response yako.
Hii ngoma mpya Prince Indah ametoa na sijui mali safi hizi hakuna. We Prince Indah, wewe you are like a king in Ohangla music. We ni msanii mkubwa sana kwa Ohangla. Mtu akikuita kwa project yake mwambie lazima tuweke Ohangla tune. Lazima uweke Ohangla tune in that project, in that music. Sasa hiyo una promote ajawa aje ama una promote Ohangla aje? Ile ni ngoma gani sasa? Na
Okay. Nataka uniambie what do you have to say? Mr. Kelly anasema ni kama mbona feel haujawakilisha mziki wa nyumbani inavyostahili kwenye hii ngoma.
Mara mingi nataka nikujibu. Umejua kuna usanii and then kuna wafuasi. Mara mingi ukizoea kupika maragwe kule maamri, ile siku utapewa wali, utaanza kujiuliza sasa hizi ni nini?
Yeah.
Juu hujazoea wali, haujui wali kwa ni
Wali wa nazi.
hujui wali kwa ni chakula pia. Sasa in music there's key thing, diversity. Our people doesn't understand that. The few people who understands that knows what I'm talking about. Tell me one artist that you know that have been in the industry maybe for the past maybe 20 years to 30 that have not diversified.
Diversity ni muhimu.
Tell me one.
I can't remember any. Can't.
I'll give you an example of Koffi Olomide. Koffi Olomide so far have stayed in the industry for the longest time.
Yeah.
Can you play one Koffi song that he did in 80s and the recent latest song?
Si amefanya mpaka na kina Diamond, amefanya na wasanii hata wa kisasa.
Is there any difference?
Yeah.
Yes, there is.
Yeah.
Huge difference.
Yeah. Ana change change. Anaenda na wakati pia.
Exactly. There is what we call diversity. And when it comes to collaboration, I can only do Luo when we collaborate. I cannot come and change your sound.
With a Luo.
Yeah.
Okay. So unampatia jibu gani Mr. Kede? Do you agree with him in any way? Do you think he has a point?
Of course, he had a point, but he didn't know how to put it or to express it.
Express it.
Yeah.
Okay.
When someone calls you to collaborate, saizi we ni msanii, unaniita niko na hii sound, I want your voice, ama nataka verse yako kwa hii sound. What will you do?
You'll give your best the way.
You'll give your best. Exactly. So, kulingana na ngoma pia.
Kulingana na ngoma pia. Yeah.
Yeah. So there is rumba trap. This is rumba trap. Our sound is Ohangla fused with rumba and a little bit of Afro. It's just one of a kind.
Okay.
One of its kind. So there's nothing wrong when I do rumba trap.
Okay. Okay.
And I have so many songs which are diversified.
Okay. What do you consider before you collaborate with an artist?
Mostly is content. Content. Not even sound. Content.
Okay.
Yeah.
Content, kile ambacho anaimba.
Kile ambacho anaimba.
Umefanya na Bahati zaidi ya ngoma moja,
Tumefanya ngoma mbili. Yeah.
ni mbili. Seems Bahati mmeendana sana ama?
Watu husema hivyo.
Ama ni kitu gani ambacho kimekufanya useme au jamaa I cannot, siwezi fail ama siwezi kataa?
Okay, what we agreed na Bahati kuwa ni kila ngoma ambacho tutakuwa tunakifanya, tutakuwa tuna maintain ile originality ya Kenyan sound. Na tutakuwa tunafanya indigenous.
Okay.
Yeah.
Aha. Hayuko kwenye album yako?
Hayuko.
Why?
Album yangu I decided to do pure Ohangla. There's an EP coming.
Okay.
Yenye nimefanya na watu wengi.
Okay. This weekend Prince Indah anapeleka maajabu pwani. Najua kuna watu wa pwani wengi wanasikiliza. Na kama unasikiliza ukiwa Mombasani, uko Diani, Kilifi, Malindi, Taita na pwani kwa ujumla, Prince Indah atakuja kukuambia kitu gani kitakuwa kinafanyika wapi this coming weekend. Let's take a short break, we'll be back. Ni katika round ya tatu, Mambo Mseto, kazi ya Prince Indah unaisikiza hapa kwenye Mseto, tukiwa tunamalizia malizia mahojiano na Prince Indah kwenye Mambo Mseto. Indah, hii inamaanisha nini? Eh? Ukisema Nyar Jaduong.
Nyajaduong ni yule mtoto wa mzee.
Nyar ni mtoto wa
Mtoto wa mzee.
Jaduong mzee. So kwenye wimbo kwa ujumla jumla, yani umezungumza, ni wewe unajizungumzia ama unazungumza kuhusu?
Nazungumzia relationship yetu, uhusiano wetu na huyo mtoto wa mzee.
Okay. Ushaifikiria kuimba Kiswahili, kuswap na kufanya nyimbo pia kwa lugha ya Kiswahili kwa sauti yako hii nzuri?
Yes, mara mingi sana na niko na nyimbo mingi sana. Ni vile nafanya ile timing ya kuzirelease. Bado.
Oh.
Bado mambo bado.
So kuna nyimbo za Kiswahili lakini kwa beat ya Ohangla.
Yeah.
Unapanga aje?
Tunapanga kuzitoa.
Lini?
Mambo bado, mambo bado.
I'm so eager.
And actually my first song, my first ever song ilikuwa Swahili.
Oh.
Nilifanya na Ohangla.
What is that song?
Naitwa Cinderella.
Oh, hiyo ngoma yako ya kwanza kabisa.
Oh, Cinderella, Cinderella, Cinderella mama. Oh, Cinderella, Cinderella mama. Nilifanya na Ohangla.
Oh, nice. Msanii gani ambao unamsikiza sana Kenya? Unajikuta kwamba unapenda mziki wake, hakosi kwenye playlist yako.
Kenya ni nawasikiza wasanii wengi sana Kenya.
Nitajie tu mmoja ambaye yani unajikutaga, najua ni wengi, lakini kuna yule ambao unajikuta like maybe ambao umetoka kumsikiza leo.
Napenda sana mziki wa Bien.
Oh, Bien. Why Bien?
Mara mingi Bien huimba sense. Ako na content poa.
Okay. Ushaifikiria kufanya naye kazi?
We subiri utajionea ama utajisikizia.
Kwa hivyo tutarajie. Okay. Mziki wetu una mambo mengi sana. Sanaa kwa ujumla ina mambo mengi sana. Naamini umeshaona kwa mara nyingi kumekuwa na visa vya wasanii ambao wanajihusisha na mihadarati, baadaye wanapotea. Umesikia kuhusu wasanii ambao lazima watumie dawa fulani ndio waweze kupanda kwenye jukwaa, na kuna wengine hata wanashinikiza serikali ihalalishe vitu kama bangi katika taifa. Mimi ningependa opinion yako kwanza kuhusiana na hilo, unazungumziaje?
Well, mimi usanii wangu naufanya kwa njia ya Mungu. Kwa njia ya maombi. Cause naamini pasipo Mungu mimi singe.
Kwa hivyo you don't advocate for anything close to that.
I don't.
Inafahamika kwamba kwenye kauli zao kwamba wewe umesema kwamba wewe you are born again, you are saved, wewe ni mwokovu.
Exactly.
Mziki unaofanya ni biashara tu, lakini wewe ni mwokovu. Mbona usiimbe gospel kama wewe umeokoka?
'Cause sitaki kufanya biashara na gospel. Na lazima nifanye biashara. Yeah.
So it's possible to be a mwokovu na bado unafanya secular music.
There's nothing wrong na kufanya mziki wa secular. Yeah. Look at my content. I don't have any dirty content.
Yeah, that's very true.
Yeah.
Kwa hivyo wewe ni mwokovu kabisa yani kwako.
We are preaching the gospel without telling people that we are doing it.
How are you doing it? How are you doing it?
Hmm?
Wewe unaifanyaje? Unahubiri vipi injili?
Kwa njia ya wimbo.
Kwa njia ya wimbo, lakini sijasikia bado ngoma yako ya kutukuza.
Acha nikwambie, zile nyimbo zangu mingi ukizisikiza lazima nihusishe Mungu.
So you're doing it indirectly.
Ni vile wewe huelewi. Lakini kwa wale wafuasi wangu wanaweza kuambia.
Okay. Right. Ni kitu ambacho nilikuwa sijafahamu, lakini sasa itabidi niende nikachunguze zaidi. Umezungumza kuhusiana na wokovu, which is a good thing and it's a plus.
Yeah.
Mahusiano yako ni kitu ambacho si hakiko wazi sana, lakini nafahamu kwamba upo kwenye ndoa na Mungu amekubariki na mtoto. Maisha ya ndoa yakoje?
Ai, mimi ni baba wa watoto wawili.
Maisha ya ndoa kuwa baba yakoje?
Poa sana. I'm so proud to be a dad.
Ukiwa nyumbani wewe bado ni Prince Indah ama ukiwa nyumbani?
No, no, no. Kwanza hata na mimi ni mnyenyekevu zaidi.
Biggest mistake kwenye dating na mahusiano, watu wengi ambao wanafanya ambao inapelekea labda siku hizi kuna breakups nyingi sana.
It's when it comes to relationship issues, it's very complicated. Kila mtu ana zake. So it's very, very difficult to advise someone when it comes to relationship.
Okay. Una mipango gani ya weekend?
Hii weekend, this is the biggest weekend, actually, of this month. This is the biggest weekend we ever have in April, and actually in the first quarter of 2024.
Why? Why?
Yeah, this is the biggest weekend. Do you know what is happening?
Kwa sababu gani? Tell us.
Tuko na Legrand Luo Festival pale Mombasa, Wild Waters.
Okay.
Sitaki kusema mengi, ndio nasema mimi naongeza chumvi, lakini watu wanajua mimi nikipanda jukwani kile kinafanyika.
Wafiki. Ni maajabu. Na napenda sana look yako. Kuna jamaa mmoja hapa ndio anayemvalisha Prince Indah. Ningependa ajitambulishe. Huyu jamaa kwa kuvaa tu. Wewe ndio unahakikisha kama Prince Indah tukimwona kwenye video zake anakaa vizuri. Jitambulishe na alafu tuambie what inspires your designs.
Yeah, jina yangu naitwa Bolo, Bolo Bespoke. Mi ndio personal stylist and fashion designer wa Prince Indah. Tumefanya shughuli kwa miaka 5 saizi na bado tunaendelea. Tuna hope tuta bring in more unique designs as we are looking to getting into which you already are in the international space. So mimi leo nimeleta Prince Indah kama mtu wake wa mavazi na mtu wake as a very close friend too. Lakini leo tumekuja sana kwa niaba ya Legrand, which is happening this Saturday, the 20th of April, pale Wild Waters, Mombasa. Tunawalika nyi wote. Mimi kama part of the sponsors, we guys will be there in good time to ensure you guys are welcomed and you guys have a good time hiyo siku. So tumewakaribisha nyi wote, tunawa expect pale, watu wengi wanakuja already na tumeandalia kitu kubwa.
Okay.
Asante sana.
Um, Tukizungumza kuhusiana na, I want to get into the minds of people who create, watu ambao wana create, wanapanga hizi events.
Yeah.
Kuna jamaa mmoja hapa naomba ajitambulishe. Mswazi.
Yeah, mi kwa majina naitwa Elijah Fidel.
Aha.
Mimi ndio CEO wa Le Grand Luo Festival ambayo inaenda kufanyika Jumamosi inayofuata ya tarehe 20 mwezi wa 4 mwaka 2024.
Kwa nini ulimchagua Prince Indah, bro?
Unajua unapoandaa tamasha kama Le Grand, unakuwa tena unatoka kutoka kwa industry, unakuwa kama mfanyabiashara. Lazima umefanya tafiti zako za kuonyesha nani ukimleta, nani demand inataka nani. Sasa utakuwa mpotevu wa mawazo ukisema sasa huwezi mtaja Indah. Indah ana wave kubwa sana sana, ndani ya nchi na nje ya nchi, ndani ya kabila lake na nje ya kabila lake.
Aha. Okay. Kweli.
So kaona kama ni mmoja wa wasanii ambao tukimchukua kwa kweli show itaenda mjini.
Okay. Mimi nawatakia kila la heri.
Inshallah.
Naamini mambo yatakuwa mazuri zaidi. Wild Waters.
Wild Waters.
Anyway, thank you very much kwa kuja mazee Prince Indah. Ah, bro, yani najua yako mengi ya kuongea. Next time we'll talk about other things, but it was a pleasure hosting you kwenye Mseto.
Shukran.
Mitandao ya kijamii YouTube, kwa mtu ambaye labda alikuwa hajaingia YouTube yako leo anafaa aingie kwenye YouTube yako, mwambie anaingiaje?
Kote kote mitandaoni utanipata kwa jina Prince Indah.
Kila mahali Prince Indah.
Kila mahali Prince Indah.
Okay. All right. Thank you very much msikilizaji.